Vile kula kitu kichungu kama shubiri, alafu bila kukunja uso, uletewe kikombe kidogo cha kahawa chenye shubiri, alafu unywe ukiwa unatabasamu kwa uso wako wote, hata ile kuona uchungu uchungu, hiyo ndio maana ya subira. Magumu ya kupate, matatizo ya kukute, lakini ukawa ni mwenye kutabasamu. Wenyewe wanasema toa tabasamu japokuwa moyo unavuja damu. Na kuna faida gani kusubiri katika matatizo? Wala tablugha alkarama hatta talqa as-sabr, huwezi kupokezwa, huwezi kupata daraja, huwezi kupata cheo wewe mpaka upatwe na magumu, upatwe na mabaya, upatwe na mitihani, alafu ndani ya mitihani ile ukawa mvumilivu, utavalishwa alwadhifa, utapata cheo. Na Muislamu usiseme asa mwisho hapa nishashindwa. Hakuna subira yenye mwisho, na mara nyingi ule mwisho wake ndio Mwenyezi Mungu analeta nusra na msaada wake. Isbiru wasabiru, kuweni na subira na mfanikiwe na mshinde katika subira. Mwenyezi Mungu katika siku alioziumba dunia, kuna siku moja, siku ya Jumanne, yaumu thulathai, siku ya Jumanne Mwenyezi Mungu aliumba talaka. Siku ya Jumanne aliumba madeni, aliumba kesi, aliumba misukosuko, aliumba tabu, aliumba makruhati, vile vitu ambavyo mimi na wewe hatupendi tabaa. Kwa nini ameumba mitihani siku ya Jumanne? Ili tupate kuwa na subira, ili apate kutuingiza peponi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subira ni kitu muhimu sana. Angalia, mtu mmoja alimfuata shekhe wake akamwambia, shekhe, kwa kweli mimi nina mitihani mengi na majanga mengi, shachoka sasa. Kwa nini napatwa na mitihani? Kidogo nimepigwa, nimesukumwa, kidogo nimepanga nyumba, nimefukuzwa, nimepewa notisi. Shekhe akamwambia, mitihani yote hii kwa sababu wewe huna subira. Ukisikia inna Allaha ma'a sabirin, ni maneno ukiandika ubaoni yanaandikika kiwepesi sana, lakini kuyaleta ndani ya nafsi wallahi si kitu rahisi. Subira zinawashinda hata watu wa dini, subira zinawashinda mpaka maimamu. Angalia Allah anasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lil muttaqin. Ukisoma Ali Imran aya 133, Allah anasema hivi, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardh, hebu kimbilieni katika pepo itokamanayo na Mola wenu, kimbilieni katika maghfira itokamanao na Mola wenu ili mpate pepo upana wake mbingu na ardhi. Lakini akasema uiddat lilmuttaqin, lakini pepo yenyewe amewaandalia muttaqin. Man humul muttaqun, ni wakina nani? Akawataja alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Anasema wacha Mungu wa mwanzo, na hili linahitaji subra. Alladhina yunfiquna fi sarra, wale wanaotoa vyao katika taa ya Allah kipindi biashara zimekusuka zimekutuka, Biashara zina faida kede kede, anazo pesa. Ikihitajika sadaka msikitini, kwa fukara, kwa mayatima, anatoa. Lakini Allah asema fi dharra, kipindi biashara kasada, zimeingia hasara, biashara zimeharibika, anatizama umuhimu wa jambo, hatoi kwa sababu anacho. Lakini Allah akasema walkadhimina alghaidh, na wenye kuzificha hasira zao, kuzizuia hasira. Hizi hasira ziliumbwa siku hiyo ya Jumanne, na kuzuia hasira si kitu kidogo Waislamu. Mpaka Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, man qadhama ghaidhan wa huwa yaqdir an yunafidha, atakayeficha, atakayezuia hasira zake na ana uwezo wa kufanya alichofanyiwa, hicho kitendo cha kuzuia tu ile hasira, da Allahu subhanahu wa ta'ala yawma alqiyama min khalaiki albashar yukhawiruhu min huril ain. Basi Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atamuita mtu huyu amchagulishe ile siku ya mahshar, kwenye vichwa na shingo za watu wanashangaa, amchagulishe mtu huyu mwanamke wa peponi. Kisa nini? Alitukana kwa daladala akakubali, akasema hewala, basi yaishi. Alikanyagwa akakubali kusamehe, akazuia hasira zake. Si kitu rahisi. Shekhe akamwambia yule bwana, ama wewe yote yanayokusibu kwa sababu una subira. Ungekuwa na subira usingefukuzwa kazi, usingebishana. Akamwambia sasa nifanye nini? Nipe dawa basi niwe na subira. Akamwambia nitakupa uradi huu, ya sabur ya sabur, au mara zote sema inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin, inna Allaha ma'a sabirin. Haya, niachie sadaka yako, nenda zako, kilima hiki kisikutoke, lolote litakapokuja usiwe na haraka. Ukiona jambo mbele yako ifikirie hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibatahu, ukitaka kufanya jambo liangalie kwanza mwisho wake utakuwaje. Na hii ni sifa ya Muislamu. Leo mkeo kakuudhi, unataka utoe talaka, hebu fikiria mwisho wake itakuwaje. Huu ushetani na vurugu na haraka zinatokamana na maibilisi. Muislamu ukihamaki, hiyo sifa ipo, hebu kaa chini kidogo, kaa kitako. Ukiona bado hasira nyingi, hebu kunywa maji baridi. Ukiona bado tawadha. Ukiona bado, lau qulta, lau ungesema a'udhu billahi la dhahaba ma yajibu. Hadithi ya Mtume. Alimwona mtu mmoja akakasirika mpaka shingo imefura. Mtume akisema yule bwana mngemwambia aseme tu a'udhu billahi minash shaitani rajim la dhahaba ma yajidu. Walikuwa watu wawili hata sahabani wanatukanana, na wewe mwenyewe hivyo hivyo, na wewe mwenyewe. Basi akakasirika sana, akaambia yule mtu, Mtume akamwambia sema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Shetani ameumbwa na nuru ya moto, anakutia joto, ndio maana ukiwa na hasira una sweti, unaona bora ufanye kitu. Sasa ukifanya kitu anta dhaifu, wewe mnyonge. Mtume asema laisa shadidu bisara sura, kuruka mieleka ile kama ya kina John Cena wale, kupigana mieleka. Sasa si mtu mkali, si mtu mwenye nguvu, si mtu shujaa atakayefanya haraka kulipiza kibao alichokipigwa. Lakini mtu asema inna mashadid walakinna mashadid kwa adatu hasbi. Ukitaka kumjua mtu mwenye nguvu, mtu aliyokuwa shujaa, sikiliza maneno haya: man yamliku nafsahu inda alghadab, ni yule atakayemiliki, atakayeizuia nafsahu. Waislamu, nafsi imeapiwa ndani ya Qur'an, wa nafsi wama sawaha faalhamaha fujuraha wa taqwaha, wa nafsi wama sawaha.
Inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur. Mwenyezi Mungu huambii kaapa sehemu ila anaapa na mambo makubwa. Kadhalika nafs allati tahmilu baina jambaika, hata nafsi yako iliyowapiwa ndani ya Qur'ani ni jambo kubwa. Nafsi imetajwa mara tatu, wama ubari'u nafs wama ubari'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Nabii Allah Yusuf kaitaja nafsi yake ndani ya Qur'ani imetajwa. Kisha Mwenyezi Mungu akaitaja tena ya nafsul mutmainnatu rji'i ila rabbiki radhi. Hiyo ni nafsi ya pili ndani ya Qur'ani. Lakini katika sura Kiyama kuna wa nafsi lawama, kuna nafsi ya kujilaumu, zimetajwa nafsi. Japo kuna nafsi nyingine chafu haikutajwa ndani ya Qur'ani, nafsun ma lahu qima. Sasa nafsi ukiweza kuizuia, iko hadithi kule, hadithi qudsi nasema, in gharratuka quwwatuka limadha stahkamta shahwatuka. Kama ukitembea unaangalia miraba yako, misuli inatisha, niko sawa na nguvu. Ikiwa zitakudanganya nguvu ulizokuwa nazo brother, mbona nafsi yako inakushinda? Mbona huwezi kuzuia nafsi? Mmoja katika tabiini anasema haqu yuljam min al-ibil, usifikirie cha kununuliwa kamba ni ng'ombe, ni mbuzi, ni ngamia. Kinachofaa kununuliwa kamba kikafungwa ni nafsi. Hii itakiwa uipigie mahesabu sana. Ikiwa itakughuri nguvu, uwezo, mbona nafsi yako inakushinda katika mambo mengi? Inawezekana mtu akawa na nguvu nyingi mulaqi, lakini unakuta analia machozi, anakonda, anapoteza uwezo, nafsi yake imemshinda kwa sababu kuna kibinti kidogo kinamsumbua akili yake, na nafsi imeona saada iko pale. Inawezekana mtu ni muungwana hurri, mtu wa maana kabisa, lakini muda mchache anapita na kuyuni, kapigwa pingu, kamlawiti mtoto mdogo, alafu ni ustadhi wa madrasa. Hamjai kuona mtu mmoja anasomesha watoto akakamatwa, anamnyonyesha mtoto mchanga dhakari yake. Wewe umerogwa, una shida gani? Nafsi, nafsi. Na hakuna hata mtu mmoja atafanikiwa ila yule mtu ambaye ataenda kinyume na nafsi yake. Sasa Mtume anasema si nguvu kupigana, kuamua, walakina mashadid, mkali, mwenye nguvu, muogope. Man yamliku nafsahu inda alqada, ni yule atakayezuia hasira zake wakati wa kukasirishwa sana. Unajua unaweza ukakasirishwa mpaka ukadondoshwa na presha. Hapa ukiweza kuizuia nafsi, makiyala al-asaf, fedheha. Hata mimi nisimame hapo, alafu mara unashangaa huku mtu anakupiga kibao, watu wote msikitini wanakuona, fedheha kubwa hiyo. Kimtizama, kwa nini kanitia kibao? Nafsi inakwambia tafuta chuma kilichonyoka, nondo nzuri, tandike moja ya kichwa, tena kabla hajakaa sawa muongeze nyingine, tena kabla hajakaa sawa, kisha ujiambie hata mjinga haendi peponi. Lakini ile hisia ikija ikapanda, ukataka kufanya maamuzi, kisha ukasema namsabihi kwa ajili ya Allah, nenda brother akafanye kazi zako, basi ashakwisha. Mtume anasema wewe ndio mwenye nguvu, ndio mwenye akili, ndio shujaa. Na siku ukiamua action, action yako ni kubwa sana. Kila aloacha hapa msikitini kampa mkewe talaka ni kukosa subira ya kuvumilia. Na mengi sisi tunaharibu kwa sababu ya kukosa subira. Angezruz, hasira ni hasara. Kwani wangapi tumefukuzwa kazini kwa sababu ya kukosa subira tu? Subira ni tamu bwana kuliko asali, lakini ni chungu kuliko shubiri. Hii subira ukikosa kuwa nayo, maisha yako yataharibika sana. Kuna hasara kama 10 za mtu kushindwa kuwa na subira. Ya mwanzo, mtu asiokuwa na subira, hata zile kinga zake za mwili Anamdhoofisha, anapata uchungu mpaka anaweza kuwa na madonda ya tumbo, na vitu vinaisha kwa kupuuza tu basi, apuuze tu mtu basi. Lakini mtu anayekosa subira, maisha yanaharibika. Mfano, huyu bwana alioenda kwa shekhe lake akamwambia, Shekhe, mimi kwa kweli mambo yangu yanaharibika. Akamwambia, huna subira. Sasa kuanzia leo ushatoa sadaka, maneno na uradi wako, soma inna Allaha ma'a sabirin, litakalo kutokea, think before doing, fikiri kabla ya kutenda, tena fikiri njia iliyokuwa ya sawa. Angalia Mtume siku moja anamwambia sahaba mmoja, anasema inna fika khaslatayn yuhibbuhum Allah, anamweleza kina Abul Qais, wewe una mambo mawili wallahi Mwenyezi Mungu anayapenda, yani kila Muislamu ambao hana hayo aingie hapo, alhilmu wal anatu, upole na umakini katika mambo. Anaa, ukiwa na sifa ya anatu, likikujia neno au tendo ulichukui jumla jumla, kwanza unaliweka mikononi, unaliweka katika mzani. Hili jambo limejia sasa hivi, nimeambia fulani katukana namna hii, nikiamua na mimi faida zake na hasira zake na hasara zake, nikifanya hivi katika jamii, vipi litakuwa jambo kama hili? Unachekecha mambo. Muislamu takiwa uwe hivi, usiwe mtu wa haraka. Huyu bwana akaondoka kwa shekhe lake, akaondoka nyumbani. Alipofika nyumbani, aliingia usiku mkubwa, kaingia nyumbani kwake, watoto washalala, ana funguo zake, kufungua ndani pale kitandani mwake, akakuta watu wawili wamelala, mke na mume, alafu wamechojoa nguo zile wameweka kwenye henga, kaona suruali ya mume na begi. La hawla wala quwwata. Yaani mimi nimeenda kutafuta matibabu, mke wangu ananisaliti. Alifikia steji kama hii, dhulma kiasi gani ananifanyia mimi? Tena akitizama ile picha kule ndani, anaona wanakumbatia kwa mapenzi, wanakumbatiana. Mara nyingine yeye alikuwa hakumbatiwi, anaona wakigeuka huku pamoja. La hawla wala quwwata. Nafsi ishawasha moto. Hii ni nafsi pale mtu akiambiwa bwana sallu ala nabii, salia mtume, shekhe hapa hakuna cha Mungu wala na mtume, lazima nitamuonesha. Mara nyingine ni msikitini hivi, mara nyingine ni msikitini na watu wanapigana. Ukisema hakuna Mungu wala na mtume ndio ushakufuru. Hakuna kufuru nyingine, ndio hizo hizo, kwa sababu ya hasira tu. Mara nyingine mtu anaambia shekhe, sikiliza, tamuita pale ustadhi atakuja kufanya sulhu. Anasema shekhe, mimi sisuluhishiki. Mashekhe wengi washakuja, halisuluhishiki na mimi inshallah. Yeye anajua zaidi, mimi najua zaidi, nitamuonesha, nitaoneshana. Basi yule bwana akaenda kutafuta panga, akasema wallahi leo nawaua. Eti katoka darasani kwa ustadhi muda mchache, kausiwa subira huyu, kausiwa awe mvumilivu huyu. Asema shekhe kashanihusia, lakini hapa nishashikwa. Unajua Imam Ghazali anasemaje? Anayekasirishwa alafu hata akasiriki anacheka tu, asema huyu atakuwa punda, lazima ukasirike. So tunayo nyongo sisi, lakini yule mtu ambaye akiwa amekasirika akipewa nasaha hashuki chini, asema huyu ni shetani. Ukipewa maneno ya Allah useme basi. Bwana, tumeyaona mengi katika marakizi hizi, tukaudhiwa, akatuhumiwa, akashutumiwa, akafedheheshwa mbele ya watoto wake, lakini unakuta tunambembeleza, anashuka mpaka ah, fulani moyo wake laini, mashallah. Ambia shekhe, hata isiwe laini, ashatajwa Mungu na Mtume, nifanye nini tena? Imamu kashasema nifanye nini? Lazima nishuke chini, kwa sababu mimi naipenda pepo na pepo iko pamoja na wasubirifu. Usipokuwa na subira, nyumba mbili utaziharibu, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera. Hufanikiwi kimaisha, hufanikiwi, huna subira. Hata bosi wako anakutukana Maskini unajibizana na tajiri huyo, wewe bahala wewe unakosea sana. Subira. Basi yule bwana alipochukua panga lake akasema, ama leo zao ama zako, na waua wote pamoja na mke wangu, siachi mtu. Akaenda kuchukua panga akalinoa, akavua shati lake, akawa anaingia chumbani, anataka kwenda kuua mtu ambaye amelala na mke wake ndani. Haufikirii basi hata waamshe Muislamu. Wakati Sayyidina Muadhi anakwenda Yemen, alihusiwa na Mtume mambo 10, miongoni mwayo akaambiwa hakuna ucha Mungu bila kufikiri kabla ya kutenda. Unaona mke unampenda sasa hivi huwezi kumrejea, si umetoa talaka kidogo tu, shehe shakuacha tena, ulipokuwa huna hata subira, enda kwenu, beba kila. Umeona wapi mambo haya? Eti talaka ya kwanza mtu anaondoka kwao, umeona wapi? Hizo ni hasira, Ibilisi amekutawala, umepewa mtoto mzuri, hutopata mke mwingine kama huyo. Na wanawake nao hivi hivi, unapata mtu anakutunza, anakulea, anakupenda, lakini wewe shetani unajitaka kujifanya kichwa cha familia, huambiziki. Tuwe na subira. Watoto leo tunalea kama mayatima. Angalia watoto wako leo huwaoni wanavyotaka, ulikosa subira. Wako baadhi ya wanawake kwa mikono yao wametoka katika ndoa mpaka leo hawaolewi, no, hawapati hiyo ruhusa, na wanaishiwa kuziniwa, inatia huzuni sana. Lakini kuna wanaume pia, kila akijaribu pahala pa kuoa hapati, na kama amepata hawi sahihi kama yule mke wa mwanzo. Ulichokosa wewe ni subira. Tena ukiulizwa, shekhe, ulimwachia yule mwanamke? Ah, shekhe ni shetani tu, hata sijui ilikuwaje, lakini alikuwa muhimu sana yule mwanamke. Kwa nini ulishindwa kuwa na subira? Ufikiri maisha yanaenda hivi laini laini? Maisha ni ibtilai na kila mtu ana mitihani yake. Na wewe kuwa mvumilivu Muislamu, kuwa na subira Muislamu. Huyu bwana akataka kwenda kuua, subira ameshindwa, kashindwa hata muda wa kutafakari, ila anataka kwenda kuua. Tahamaka, anakutana na mkewe, anatokea chumba cha watoto. Wewe vipi? Ambia vipi nini mume wangu? Umelala wapi? Si niko na watoto. Akaambia walolala chumbani kwangu nani? Ambia kwani unataka kufanya nini na panga? Ambia wallahi, hebu ngoja niangalie, si wewe. Akaona wamelala pia. Wale walolala pale chumbani ndani, nikajua umechukua mwanaume umelala naye. Nilikuwa nataka kuja kukateni kateni mapanga. Akaambia inna lillah, mume wangu yule ni babako na mamako, wameingia tu ulivyotoka kutoka kijijini, nyumba yetu finyu, ukaona sina pa kuwalaza, niwapishe kitandani kwetu kwenye chumba chetu, ndio wamelala pale. Wallahi leo ungemuua babako mzazi na mamako, mtu uliokosa fikra na subira wewe. Amesikitika, ingekuwaje jambo hili? Wallahi subira ni kitu muhimu Waislamu. Hali yangu kiafya haikuwa nzuri siku ya jana, wallahi wa billahi, nikaingia ndani ya gari, ilikuwa kuna pahala nataka kwenda, nimewasha Toyota Lexus, nimetia gia, la haula. Nikaona watoto wanacheza pale mtaani pale, wanacheza mpira, wako pembeni. Nikasema hapana, ngoja nishuke ndani ya gari nitizame hawa watoto. Hamna mtoto mchanga. Wallahi billahi alaikum, subira ni kitu kikubwa sana. Nimemkuta mtoto mchanga amewekwa sawa na ile tairi yangu, na singeweza kurudi nyuma, lazima ningeenda mbele, ningemuua pale pale. Nikamwambia watoto wachezeni pale, naendesha gari, nasema wallahi, mafundisho ya Mtume yameniokoa leo mimi. Subira, nilifanya subira ndogo na nilikuwa na haraka ninapokwenda. Nikasema hapana, Muislamu ana instruction, Muislamu ana hidayat, na Mwenyezi Mungu amwambia akifuata hizi sheria, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hatohuzunika, hatosumbuka, hatopata tabu.
Kuna watu wengi wana kesi mahakamani, walichokosa ni subira tu. Subira tu na uvumilivu watu wamekosa. Kuna mambo mengi ya kusingiziwa, lakini wewe watu wakicheza kidogo na akili yako ushaacha mke, ushatengana na mtu, huna subira. Qur'ani inasema ukisikia habari zimetoka huko, basi fatabayano, ziweke mkononi, tafuta kwanza thibitisho lake. Antusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ukipata habari yoyote, bwana, tumemwona mkeo hivi, mkeo hivi, na mahasidi wamo, kuwa na subira Muislamu, tafuta tafiti, usiwe na papara. Subira ndio maisha mazima. Tena watu wa subira wakatuambia hivi, wanatuambia subira. Angalia sasa kama mimi na wewe unaweza. Wanasema usikie pahala mkeo kachukuliwa, alafu kaenda na mtu fulani sehemu fulani mbaya, ukapeleleza mpaka ukaenda kama ni guest house, nyumba ya wageni, ukawakuta wanafanya matendo yale, kisha wewe ukashika panga ukataka kumpiga yule mtu, lakini ulipotaka kumpiga ukaingiza panga lako katika ala. Ukakumbuka hadithi hii inasema, silman qata'aka, hebu ungana na anayekukata, waafu amman dhalamaka, hebu jaribu kumsamehe aliyokudhulumu, wahsin man asaa ilaika, hebu mfanyie kheri aliyokufanyia unyama. Huyo peponi, mtu ambaye bado hajafa, lakini Mtume alimuita ni mtu wa peponi, akaambia wama hiya, hebu nionyeshe, sema hiya mraatu sauda. Unamwona yule dada mweusi yule anapita, laqad atat nabii wa hiya usra, alimfuata Mtume akiwa na maradhi mabaya yale ya kifafa, anadondoka. Akaambia Mtume, inni usra, mimi nina kifafa, wa inni atakashufa, alafu nikidondoka na kaa bure bure. Fadu Allah taala lia, niombee kwa Mwenyezi Mungu anipe shifa. Angalia Mtume akamwambia dada huyu, inshiti sabarti, inshiti sabarti wala janna. Kama unataka mama, kuna ihda amrain, option hizi mbili, subiri, angalia maradhi mabaya ya kifafa, subiri uendelee kuumwa, ndio maana yake. Wala janna, utaipata pepo kwa taskia ya maumivu. Wa inshiti, ukishindwa, basi da'autu Allah yuafiki, nitamwomba Mungu utapoa maradhi. Mama akasema, asbiri ya Rasulullah, kama ni pepo, subira muhimu, maisha haya tunapita, walakini natakashufu, na huku kauchi si jambo zuri. Fadu Allah taala li alla atakashafi ya Rasul, niombee tu sika ya uchi. Mtume akamwambiaje mama yule? Sasa nakupa bishara, nenda unapotaka mama, hautodondoka. Tembea juani, tembea kwenye mvua, tembea kwenye maji moto, nenda sokoni, nenda kalime, wallahi hautodondoka kifafa. Sehemu moja tu, sehemu moja tu utadondoka. Ukiingia kwenye sala zako na ibada na adhkar, kitakujia kifafa hicho, utadondoka. Kwa hiyo unapotaka kuswali, chagua place ya kuswali, ujue hapa nitadondoka na lolote litakuwa. Basi huyo mama hakijamjia kifafa barabarani, akitenga amali zake, maskini unamkuta sahabia wa Mtume anadondoka. Umejifunza nini hapo? Ikiwa Mtume amemuondoshea barabarani dhiki zote, hakushindwa pia kumuondoshea hapa msikitini kwenye msala. Lakini Mtume hakupenda kumnyima mama yule ujira wa subra maiyatullah, ili apate ujira mkubwa. Innama yuwaffu sabirun, Allah sema hakika tutawalipa wasubirivu malipo yao bighairi hisabu, bila hesabu hesabu. Wewe hutaki Mungu akulipe hivi? Na Mtume kila anayemwona hana subira alikuwa akimpa nyasia, na wengine hata walikuwa wakimtukana Mtume. Marra ala kabrin bimraatin tabki ala ibniha, Mtume kamkuta mama analia kwenye kaburi, kashika kaburi, ndio kisha kufa mzima mzima, nimeonewa. Mtume akamwambia, hayo maneno unayosema hii kufuru, ittaqillaha wasbiri, muogope Mwenyezi Mungu, uwe na subira. Mama akamtukana Mtume, mbele ilaika anni, achana na mimi wewe, ma tusibki musibati, yalionipata hajakupata, yangekupata ndio ungejua. Mbebaji wa mzigo ndo anajua uzito wake. Nenda zako, niache kama nilivyo. Wala mtaarifu, hakujua mwisho wa ubaya aibu. Ukipita tu mtu unamjibiza, madereva, bodaboda, ukipita pahala mtu, wewe vipi wewe, una maana gani wewe? Unamjua ni nani? Na hata mtu kama humjui, haina haja ya kumvunjia heshima yake. Mara nyingine mnatukana mawaziri, mnafungwa, majuto mjukuu, kila saa ya renti. Muislamu sio ya renti bwana. Huyu angalia anamtukana Mtume, ilaika anni. Watu wakamwambia innahu rasulullah, wewe mdomo wako leo ndo mwanzo na mwisho. Sasa yule ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hey, yule ni mtume? Ambia ndio. Unajiharamishia pepo mama, unamtukana kipenzi, sikujua, sikujua. Sasa kama hujua ndo utukane, una subira wewe, huamiliki. Akaenda kwa Mtume. Bahati nzuri hakuwakuta bawabani wale walinzi, akapita moja kwa moja, ambia ya Rasulullah, pole, nilikuwa sijakujua. Sasa kama hujajua ndio utukane? Mtume akamwambia inna sabra inda sudmati ula. Subira mama ni katika jambo la mwanzo kabisa, sio ushakufuru ndio unafanya subira, sio nishapiga mpaka nishachoka, nimeamua tu nivumilie. Hapana, usiwe hivyo. Subira pale inapotokea ta kakutukana kakusomea, pale pale ndio subira. Usiseme tuamue kufanya subira sasa, nishachoka. Hapana, usione huna njia, ndio maana unafanya subira. Asabru inda sudmati ula. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wasubirifu. Sina maneno mengi, mashekhe wengi wanasema kuikumbusha siku ya Arafa. Tuifungeni siku ya Arafa. Kiukweli hatuwezi kuwa kitu kimoja sisi maamuma mpaka tunachanganyikiwa, kila mmoja Arafa mkesho, Arafa mkesho kutwa. Sasa tushike wapi? Midamu hizi siku 10 zote zinaruhusiwa kufunga funga ili usikose siku ya Arafa. Tufungeni Waislamu, tuna madhambi mengi tu yametujaa. Sasa ofa za bure bure, miaka miwili ya madhambi yaliyopita, mwaka uliopita na mwaka ujao wa madhambi. Wallahi wa billahi, usikubali kuikosa Arafa. Mimi nikwambie, pamoja na msimamo wangu na nimeridhika nao, lakini sikubali hizi siku zote nitafunga, hizi siku zote hizi nitafunga. Ile siku ambayo watu wengine wanahisi leo ndo Arafa, basi nitaifunga. Ile siku ambayo wengine wanasema haikuwa Arafa, zote nitafunga, alimradi niingie katika cheo hiki nisikose, kwa sababu atakayepata Arafa ya hakika, basi kama ndani ya mwaka huu atakufa, ana ofa ya kufutiwa madhambi mpaka mwaka ujao. Kwa hiyo tufungeni Arafa inshallah khair, na tumuombe Mungu mwakani nasi atupeleke katika nyumba yake tukufu, nyumba ya Maka, na walioenda hija vile vile Mungu awatakabalie ibada yao ya hija.